Jamani, hapana. Hapana. Tupunguze unafiki, tuongeze riziki wasichana. Wasichana, hebu acheni unafiki. Hukatazwi kugombana na mtu kuongea naye, ila ule mnada mnaopigaga wakati hamuongei na watu, muupige pia mkiwa mnaongea na watu. Sio mnagombana na watu kwa sauti, mnapatana na watu kimya kimya. Tunawajua kwa majina na kwa vituo. Mimi naomba nitoe mfano mmoja. Mimi ni muhenga, nimechamba sana ishu ya Milly, na hata siku sijui kulitokea shida gani Mtasha alivyogombana na Maria Mchozi, mimi nilimwandika hapa Mtasha, kwa sababu mtu alokuwa anapigia debe watu wasende kwenye shughuli ya Milly ni Maria Mchozi, ni Kitasa, ni Chioma. Na Chioma hadi kutunza na akukumbuka akutunzaga, na watu wakakutoa hadi grupu Milly. Unanionyesha mimi Nairobi, sitaki kuongea habari za kusikia kwa watu. Unanionyesha mimi jinsi ulivyotolewa grupu na kuwa unachambwa. Jamani, tupunguze unafiki, tuongeze riziki. Wasichana tumezidi unafiki, tutakuja kuuana. Kuna muda hamna hata mtu mwenye mganga mzuri. Roho zetu zimejaa husda na unafiki. Leo hii Chozi wa kuwa mzuri, eh? Wewe wale wa kuwaona wazuri, kama sio unafiki na kuuana nini? Walikuacha hao wote shughulini, unalia na nguo ya pili ukuvaa. Wasio wa kusemwa, wewe ni wa kuambiwa, na ukaambiwa usikie. Usiposikia wewe. Mimi na wewe Milly tumefanya mangapi? Ushalisikia lipi? Jamani, tupunguze unafiki tupate riziki. Acheni tabia mkigoma, acheni unafiki. Unafiki ndio kitu muache. Tupunguze unafiki wasichana, tutafute riziki. Mnataka watu wasiongee, watu wasicheke, watu wasiseme. Tutaongea, tutacheka, tutasema. Ukatazi kugombana na watu, ila ukigombana na watu usitafute sapoti kwa watu alafu baadaye unarudi. Huo ndo unafiki. Acheni unafiki, mtakuja kuuana wenyewe kwa wenyewe, mpendani. Mambo mnayafanya nyinyi tunawapata na watu wengine. Maneno ndo maneno, maneno yanazaa husda, hasadi mina hasada. Watoto wa kike punguzeni hasadi, husda na hasada. Kugombana na mtu sio tija. Watu tunagombana na mtu, watu tunagombana sana, watu tunanuniana sana, lakini maneno punguzeni, yanatoa riski. Mtu uloachwa na kila mtu, mtu kazi yako kugombanisha watu, kutwa kusema watu wabaya, kumbe wewe ndio mbaya, una roho mbaya. Mkikaa fulani mbaya, fulani mbaya, wewe ulikuwa mzuri lini? Mnagombanisha sana watu. Hakuna mtu mwenye chuki na maisha ya mtu. Shida yenu ugombanishi. Kuna mtu mbea kama mimi, mnafiki kama mimi? Nyinyi wote mnajifunza kwangu mimi, lakini sijawahi kuchonganisha mtu asiongee na mtu wala asielewane na mtu. Kuna MC mmoja alisema ugomvi wa Chioma wangu, wa Chozi wangu, wa Kitasa wangu. Ile video sijui iko wapi, ni posti yule MC ana hali gani. Mwisho wa siku hatambi kama anavyotamba MC Mu alokaa pembeni akafanya jukumu lake la kazi. Na umjini huo wa kuwazidi mabibi zetu sisi wote sisi hatuna. Ndio maana tumekuta nyumba za ulisi. Sisi tunahangaika mpaka sasa hivi. Tusohangaika na maisha, tukajiwezesha kimaisha, tukaishi maisha yetu. Tunaharibu riziki zetu kwa midomo yetu na roho mbaya zetu na hasadi zetu. Mariam mpaka ICU, Mariam Chozi, Chioma mbaya, Chioma mchawi, dada anapenda uchawi hata wakati alikuwa shoga yake hivi. Wachawi wote wanapenda uchawi wote, washirikina wote. Tujifunze kupendana na kustiriana watoto wa kike. Mtu unamkuta anamsema mtu neno hapa. Mariam Chozi huyo hapo. Siku watu hawaendi shughuli ya Milly, mimi naongea na Mariam Chozi yuko Masaki. Uzuri wake mimi nilivyopata mitihani kwa sendi shughuli ya mtoka hapo, mimi sio mtu wa mashughuli. Ndio maana mnanisemaga sana hata mkikaa. Alhamdulillah nashukuru na matatizo yangu ya mdomo. Wewe Mariamu wajina unanijua mimi wajina mtashi aendi. Dani karudisha hela. Leo akumweka huyo huyo alorudishiwa hela Kwa fitina zenu nyinyi unamweka profile na we Mariamu. Mariamu hujafundwa wewe. Mariamu wewe hujafundwa, wewe ulikosa riziki, hao wote hawakuwepo. Leo unalipia watu kodi, unajiweza dada. Sitaki kwenda kuyaongelea kaburini, kaburini naenda kudili na dhambi zangu tu. Mambo yalifanyika mjini, tunayajibu mjini. Mrudisheni Bona mjini. Fitna ya Bona pia mmeitengeneza nyinyi. Fitna ya Bona pia mmeitengeneza nyinyi. Leo Mariam unamuona Bona mbaya, lakini Bona alikuwa naye mpaka dakika ya mwisho. Ile ni kazi, atoe ofisi yake bila hela. Sawa, alikugeuka sijui na hela zikaletwa feki na nini, kwa sababu mnajiongopea wenyewe. Yaani mnazidisha umjini msouweza mpaka mnajiongopea wenyewe. Acheni jamani. Acheni bwana, tuna wadogo zetu wanatuangalia. Acheni uongo. Mtu asipokuwa rafiki yenu nyinyi ndo hana riziki. Mtu asipokuwa rafiki yenu nyinyi ndo ana madeni. Tuache uongo, tuache kuzua, tuache roho mbaya. Mtu akifanikiwa sio adui yako. Na kama wewe umekwazana na mtu, malizana na yule mtu, usizianzishi chokochoko. Baadhi yetu tunapenda sana chokochoko, kila mtu agombane naye, sio vizuri. Posti mtu unaweka vijembe, unamwekea nani vijembe kama wewe sio mshamba? Kuna mposti mtu uliogombana naye unaweka vijembe, mtu uliokuwa unamsema kwa watu. Tena mimi ndo mnihoo dada. Nikiona kijembe hichi kinanihusu na kujibu, kama ulimsema nalolijua nalisema. Punguzeni maneno, tupunguze unafiki, tutafute riziki. Tumezidi wasichana kupenda kugombanishana. Wewe ni mtu ukiangalia msusululu, huyu kagombana na huyu kagombana na huyu, na vitu hata viendi. Mkishajishusha huko kwenda kuombana msamaha, ndio mnakuja mnajileta vistatus na vya unafiki unafiki. Acheni unafiki. Watu wanavyoyapenda na kuyavaa matatizo yenu, sio kwamba yao hawana. Shagombanisha watu wangapi? Oh, binti azikuwa na nani? Vibaya kuongea na watu, ukatazi kuongea na mtu uliokuwa unaongea wakati uongee naye unayakumbuka. Ndio huo tunauita unafiki. Kama unajiona unataka uzikwe na watu, kuwa na limit ya maneno. Sio ukigombana na mtu unamaliza maneno yote. Mkigombana na watu mnamaliza vilinge vyote. Punguzeni unafiki. Acheni riziki za watu. Acheni unafiki, tufungue riziki, wasichana tufanye kazi. Kuna wadogo zetu wanatuangalia, wanatakiwa warisi nini? Wafate nini? Wafate mkumbo. Msituweke kwenye mikumbo bwana. Mnazalilishana wenyewe, mnarudi wenyewe, mnafedheheka wenyewe. Watu baki tukiongea kosa. Mimi naongea ndugu yangu, tunayaona. Mbona mimi kuna watu nagombana nao, sichezi nao, siongei nao, uliwaona wapi? Ya kwenu mkiyaleta tunayavaa, tunayabwaga. Acheni. Wewe unajiona umegombana na mtu, baki na ugomvi wako. Mimi kwa Mili nilichamba, na leo watu wanapatana kwa Mili na chamba, na kwa yoyote nitachamba. Sikujua kama Mili katolewa grupu na kuitwa mbea na kuitwa mgombanishi. Alinionyesha mwenyewe Nairobi, na grupu mkamtoa na shughuli yake mkamsusia. Tuliyaona hapa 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 mitandaoni, tuliyaona. Ya Chioma sijui na Maria Mchozi tulikuwa hatujui, tukayaona hapa, nikayaposti hapa na ya hapa na yaweka hapa. Mnapojifunga vibwebwe kugombana, msiseme mkamara. Hakuna mtu ana haja usiongee na mtu. Shida yetu ni yale mnayoyaongea mkiwa hamuelewani. Na kama unajiona roho yako ndogo ukitoa nataka kurudishiwa, punguza kutoa unapokuwa na watu wa kukurudishia. 2025 hayupo, hakuna. Punguzeni tui, mtie mchele, umri unaenda, sisi wote sasa hivi ni mashangazi, tuwaachie wadogo zetu. Tunakuwa waongo mpaka tunajiongopea maisha yetu. Tukome na tuache. Turudi kufanya kazi, turudi kufanya maisha, tusapotiane, tuongee, tusalimiane. Huna ulazima wa kumposti mtu. Unajisikia je wewe mtu ulomsema vibaya unamposti? Ya Rabbi nafsi, atuepushe madhila, atuepushe hasadi na hasada. Wasichana tupendane, tukae na moyo rahisi, lakini maneno maneno, umbea, tunajizibia riziki, mabiashara yanakuwa hayaeleweki. Tuache ugombanishi, tuache roho mbaya, tuache kuzibiana riziki, tuache kusemana, tuache kurogana, tutafute riziki, tutoe sadaka. Kama sisi tuna riziki sana, basi tukasaidia yatima na wagonjwa. Ya Rabbi nafsi atuepushe nafsi za husda na hasadi.
Tukatafute maisha badala ya kutafutana na watu. Ina.